Shekhe, kuna sala ya jeneza. Sala ya jeneza hii, sala ya jeneza katika sheria, je, ina muda maalumu? Nini maana yake? Mantiki yangu ya sala iko hivi: mtu yuko jela, amefungwa, baadaye katoka, mzazi wake kafariki. Taarifa akiwa huko jela alipofungwa, labda nje ya nchi, hana, kashazikwa kila kitu, kaambiwa mzee kafariki. Sasa anataka kwenda kumswalia swala ya jeneza makaburini. Katoka jela, anasema sitaki kitu chochote, nataka niende, baba zangu, mama yangu na mama yangu wamefariki, nataka kwenda kuwaswalia swala ya jeneza makaburini. Hal yajuz? Je, inafaa?
Alhamdulillah. Mtu kama yuko jela au yuko safarini na mzazi wake ametangulia mbele ya haki kabla yake, ametangulia mbele ya haki na yeye hajahudhuria sala jeneza, inafaa Muislamu aende kaburini amsalie jeneza baba yake au mama yake.
Takbir! Je, ndugu zangu mliokuwepo hapa, mlikuwa mnalijua hilo? Haya ndiyo manufaa ya busati. Naam habib, endelea.
Kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Bukhari, ilikuwa mwanamke ambaye imekuja hadithi mausi, yani mtu wa Afrika, kana taqumu almasjida, alikuwa anasafisha msikiti wa Mtume
Allahumma salli ala Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mwanamke amefariki wakati wa mchana na jua alikuwa kali sana. Wasahaba umemsalia umemzika bila kumshirikisha Mtume. Mtume baadaye kauliza, wamewambia amekufa, alikuwa mchana na wewe unapumzika, tumeogopa sisi kukusumbua, tumesalia sisi tumezika. Mtume kaenda akamsalia juu ya kaburi yake.
Sallu ala nabi.
Naam.